Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ikiwa ni saa 1:27 saa za kanda ya Afrika Mashariki, mahali popote ulipo, nikutakie Juma karimu. Karibu tena kwenye kipindi Kudzacha, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, tarehe ni 17 mwezi ni Julai mwaka ni wa 2026. Unayotazama ni runinga yako na enzi ya KBC Channel 1. Kama kawaida, kila Ijumaa tunasema huwa ni Kudzacha, na awamu ya kwanza na ya pili tushazikamilisha, taarifa ya habari kisha uchambuzi wa magazeti. Karibu kwenye sehemu yetu awamu ya tatu, Mambo Bayana kutoka hapa mjini Nairobi, kisha tutakwenda vile vile pia Mambo Bayana jijini Mombasa kabla kurudi makao makuu kwa mduara wa Bima Liwaza. Mpenzi mtazamaji, lakini kabla kusonga mbele, taarifa unazoziona kwenye kiwambo cha runinga yako ni kwamba tayari mgombeaji wa kiti cha ubunge wa uchaguzi mdogo wa Ol Kalou amekwisha tangazwa mshindi kutoka chama cha DCP. Tutakuwa tunaligusa hilo, lakini leo tunataka kuangazia kadhia nzima ya uhuni katika siasa kwenye taifa letu la Kenya. Lakini kwa sasa, mpenzi mtazamaji, siko peke yangu ndani ya studio, ninaye mfanyibiashara, mwanasiasa, mpenda soka na vile vile pia mkurugenzi wa kiufundi wa klabu inayoshiriki ligi kuu nchini Kenya, Kenya Police. Mwite Mbarak Said Bashatir, mzaliwa wa Kisauni, gatuzi la Mombasa, lakini mkazi na shughuli zake hapa jijini Nairobi. Yuko ndani ya studio, ametulia tayari kutuendelezea swala zima hili la uchambuzi kwenye Mambo Bayana. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, usiondoke mahali popote ulipo. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana Rashid.
Kumekucha kuchele bila makucha, sio?
Kabisa tunashukuru Mwenyezi Mungu kuwa na siku njema.
Ndio. Aha.
Na leo tunawatakia Waislamu wote popote pale walipo, tunawatakia Jumaa Karim, na wasiokuwa Waislamu tunawatakia siku njema.
Ndio. Aha. Bila shaka.
Naam.
Sasa tumezoea kule mjini Mombasa Ijumaa kama hivi tunaenda kwenye vile vihoteli hoteli vidogo vidogo, tunapiga pilau, biriani. Lakini sasa pilau ya Nairobi na biriani, shekhe, balaa.
Kwa sababu pilau iliyoko Mombasa na Nairobi inapatikana, lakini ukienda katika maeneo kama ya Pangani nafikiri utapata binagili pale. Ipo pia pilau, kuna mangroves pia iko South Sea, lakini si kama ile ya Mombasa.
Basi hapo ndio nilikuwa napataka. Labda tu kabla kusonga mbele, Mheshimiwa Bashatir, uchaguzi mdogo wa Ol Kalou umetoa taswira gani? Umetoa funzo gani, ikiwa ni mwaka mmoja kabla kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa 2027?
Jambo la kwanza Rashid, nataka Wakenya waweze kufahamu jambo moja na waelewe kitu kimoja.
Naam.
Siku zote mimi nasema mpiga kura anakuwa ni mwananchi. Mwananchi ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Na anayepiga kura anakuwa ni yule mwananchi peke yake pale ndani, sio yule aliyemshawishi mwananchi au sio vikundi fulani. Hii ya kura zilizofanyika jana imeonyesha ukomavu wa chama pinzani cha DCP, kuonyesha kwamba na wananchi maamuzi yao, kwamba wananchi jambo la kwanza wana nguvu zaidi, kwa sababu wao ndio waliofanya maamuzi ya kumchagua yule wanayemtaka. Hii inaonyesha chama pinzani kwamba waweze kujipanga vizuri, kwamba chochote chaweza kutokea na lolote laweza kufanyika. Na mbali na hayo yote, pia nimefurahi sana kuona kwamba aliyeshindwa aliweza kumpongeza yule aliyeshinda mapema sana.
Mapema sana.
Hii tunatakana isiwe tu kwa Ol Kalou peke yake, inatakana iwe kwa Kenya nzima. Katika baadhi ya watu ambao watakaokuwa wameshindwa waweze kukubali kwa ustaarabu bila kuwa na vurugu la aina yote. Tayari tumeona kwamba Kenya inasonga mbele na ukomavu umeonekana na wananchi wamekuwa kiakili na maamuzi yao yameonekana dhahiri, si kwa chama cha DCP peke yake, kwa vyama vyote vingine. Kwa hiyo huu ni ukomavu mzuri na hili naona ni jambo zuri, ijapokuwa kulikuwa na vurugu za hapa na pale, ni kawaida ya siasa. Lakini pia hii inakuwa ni warning shot kwa chama cha UDA. Ni namna gani wanataka wanajipanga katika mwaka wa 2027.
Uchaguzi ulikuwa ni wa eneo bunge, lakini mbona watu wanatoa sifa kwa Rigathi Gachagua na wanasema kidogo kwa Rais William Ruto kumepwaya? Sijui utasemaje, Rais Ruto na Rigathi Gachagua na ule uchaguzi mdogo wanaingilia vipi?
Jambo la kwanza atakaelewe kitu kimoja. Unajua, tunamzungumzia Dr. William Samoei Ruto.
Naam.
Tunazungumzia rais wa nchi.
Naam.
Tunamzungumzia kiongozi wa chama tawala cha UDA. Na rais ana focus katika masala ya nchi nzima. Lile swala la Ol Kalou cha chama cha DCP kwenda kule na UDA, jambo la kwanza ni chama chake yeye, na kushinda kwake yeye sio kwamba kuweza kumshinda rais. Mapambano bado hayajaanza. Vita bado ndio mwanzo. Unajua siku zote ili uingie katika nyumba ya mtu ama katika sehemu ya mtu lazima ubishe hodi. Kwa hiyo DCP imebisha hodi. Kama UDA walikuwa wamelala, itabidi waamke wawe macho zaidi. Kwa hiyo mimi naona kwamba huwezi mfananisha Rigathi Gachagua na profesa wa siasa ambaye alikuwa mwalimu wake ni marehemu Daniel Toroitich arap Moi, na alikuwa pia profesa wake akiwa ni marehemu Raila Amolo Odinga. Unaanzaje kuja kumshinda?
Kwa hiyo isikuwe kwamba ati oh, sasa Rais Ruto ameonyeshwa kivumbi na Rigathi, tusifike huko.
Haiwezekani, huwezi kumfananisha chura na ndovu.
Ebwe.
Ruto ni ndovu, huwezi kumfananisha na chura. Tunazungumzia sisi ukubwa wa mtu. Unajua ukimtaja Ruto, jambo la kwanza unamzungumzia rais, unazungumzia mtu ambaye amekomaa kisiasa, mtu anayefahamu siasa ilivyo. Kushinda kwa DCP, hata kama kura zingepigwa kesho nchi nzima, DCP pia kuna baadhi ya sehemu wangeweza kushinda katika baadhi ya viti. Lakini kwa hili kwamba wao kushinda pale kwa sababu ni chama chao kipya na kwao ni furaha kubwa. UDA ukiziangalia by election ngapi wameshinda?
Kuna by election karibu 10 za broad based government. So kati ya hizi 10, tuseme upinzani wameshinda 1, ODM wameshinda 2, UDA wameshinda 7.
Sasa ikiwa una hiyo tathmini hiyo, unamwekapi DCP, unaiwekapi UDA? Kitu nachotaka kukueleza ndugu yangu Rashid, tunasema kwamba siasa bado.
Naam.
Rais sasa hivi ana majukumu makubwa sana kuhakikisha katika ahadi alizowatolea Wakenya anazitimiza. Utakwenda katika kaunti gani usikute maendeleo yanaendelea? Huyo ndo rais tunayemtaka sisi, na fedha yetu sisi kama Wakenya tunaiona vile inavyotumika. Ijapokuwa Wakenya wengi walikuwa wakilalamika kwamba rais hatuoni kinachofanyika, lakini mwenye macho haambiwi kuona, mwenye mashikio haambiwi kusikia, na mwenye mdomo hawezi kuzuiwa kuzungumza. Kuzungumza kwa mwanadamu ni jambo la kawaida. Lakini mimi ninachokwambia, 2027 itakuwa ni siasa yenye ushindani mzuri sana.
Ndio.
Haitokuwa siasa iliyozoeleka kama zilizopita. Na rais kama anavyosema mwenyewe, kila mbunge mwenye kutaka cheo aliye madarakani atapimwa kulingana na matendo yake na juhudi zake kwa wananchi. Ndio kauli ya rais. Kama wewe ni mbunge mvivu ama seneta mvivu ama gavana ulikuwa uwajibiki, wananchi watafanya maamuzi yao sahihi. Lengo kubwa la rais, anataka nchi iwe na amani, iwe na maendeleo na viongozi ambao wanajituma. Maanake wapigaji kura ni wananchi. Sasa kama wewe hupeleki maendeleo kwa wananchi, unatarajia nini? Unatarajia rais aje kufanyia kampeni? Hilo haliwezekani. Rais amesema wazi kinaga ubaga, yule atakayekuwa ndiye anayefanya kazi kwa wananchi na ana ukaribu na wananchi, wananchi wana hiari kumchagua anayemtaka. Ukiangalia hii chaguzi ndogo ya DCP ya huyu ambaye Ol Kalou ambaye ameweza kushinda kwa kura nyingi sana. Sasa je, kushindwa kwake yeye unamlaumu rais? Sasa kuna watu ambao ni viongozi wa chama cha UDA walikuwa waliwajibika vipi kufanya zile kampeni zao kuhakikisha mgombea wa chama cha UDA anapata kura, angalau kungekuwa na ushindani wa tofauti ya 2000 ama 1000 ama, lakini ameshindwa kwa kura nyingi sana. Ina maana rais ni mzuri, lakini wale wapangaji wa mikakati ya rais kuna mapungufu gani hapo ndani? Je, yule mgombea aliyeshindwa alikuwa na ukaribu gani na wananchi pale? Alikuwa na ushawishi gani? Huenda pengine kauli ya mwananchi mmoja ama kiongozi mmoja ilimfanya yule akose kura.
Na kuna hili swala watu wanasema kwamba rais ameanza kupoteza umaarufu Mlima Kenya kutokana na uchaguzi ule wa Ol Kalou. Unakubaliana nalo?
Kitu kimoja nataka nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Siku zote yasmini haipotezi harufu yake, wala muwaridi haupotezi harufu yake.
Ama dhahabu hata ikachafuka thamani yake iko vile vile.
Dhahabu kadiri unavyoichoma ndivyo inavyokuwa kunawiri.
Ndiyo.
Unajua kuna watu wanataka waelewe Ruto ni nani, historia yake ni nani. Muache Rigathi Gachagua ana haki ya kufurahi, ana haki chama chake kuweza kufurahi. Wameonyeshwa kwa kamavu, wameonyesha demokrasia yao iko namna gani na kampeni yao walivyoifanya kwamba mwananchi ana nguvu. Sasa hii ni kitu nawaambia wagombea wote Kenya nzima waweze kuwa na utulivu wa makini na kauli njema kwa wananchi. Saa ingine kauli za viongozi zinasababisha wananchi waweze kufanya ghera.
Sijui kama Rashid umenielewa vizuri sana.
Nakupata vizuri sana
Unajua kauli nzuri zina matumaini kwa mwananchi, lakini sasa hii imeonyesha Ol Kalou, hata ukiwa na pesa, kama mwananchi hajaamua atakula pesa yako, atafanya anachokifanya, lakini aliyemchagua yuko moyoni mwake.
sana tu.
Tuhakikisheni viongozi wote walio madarakani na wanaotaka nadhifa tofauti tofauti wawe na kauli njema kwa wananchi, wawe na matendo mazuri kwa wananchi, kwa sababu mwananchi unapomweleza jambo anakuwa na kumbukumbu. Na sasa tushukuruni Mwenyezi Mungu, vyombo vya habari, media ziko wazi, kuna social media sasa hivi it's everywhere in the world. Kwa hivyo unapozungumza kitu kuna watu wanakuwekea kumbukumbu, watakuja kukumbusha kwa yale uliyotamka wewe.
Atakuja kukumbusha baadaye. Wanasema intaneti haisahau.
Inasahau nini? Haisahau kitu. Kwa hiyo hii jambo la kwanza imempa Rais Dr. William Ruto, imempa fursa kubwa sana kuangalia kipi kilifanyika, kipi kilikoseka. Je, ni eneo lile peke yake au katika 2027 maeneo mingi yatakuwa kama kilichotokea Ol Kalou? So this is a wake up call.
Bila shaka.
Hii ni simu ya kuamsha waliolala waamke. Kwa hiyo hii ni it's a very good competition in fact.
Naam.
Itampa rais fursa kuambia nyinyi mlikwenda kufanya kampeni sehemu fulani fulani, ilikuwaje mkashindwa? Na vigogo wote walikwenda kule. Sasa hii inamaanisha mwananchi ndiye bosi wa yule anayetaka uongozi. Tuishini na wananchi vizuri, tuhakikisheni kauli za viongozi zinakuwa nzuri, lakini zisiwe kauli za vitisho. Utamtisha mtu sasa 2027 atakunyosha.
Hapo sasa. Na mtazamaji, ilikuwa ni recap tu kidogo yaliyotokea pale Ol Kalou, lakini kwa sasa mpenzi mtazamaji, tuingie kwenye mfupa wetu ambapo matukio ya vurugu, vitisho na taharuki katika baadhi ya mikutano ya kisiasa yamezua maswali kuhusu usalama wa wanasiasa, wafuasi na wananchi, huku taifa likianza kuelekea kipindi cha maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2027. Swali ni je, Kenya imejipanga vipi kukabiliana na changamoto hizi na hatua zipi zinahitajika kuhakikisha shughuli za kisiasa zinafanywa katika amani, usalama na kuheshimu haki za kikatiba? Leo kwenye Mambo Bayana tunaangazia swala zima la usalama tukiuliza je, ni nini kitatusaidia kupoesha joto la kisiasa katika taifa letu la Kenya? Kutusaidia kujibu swali hili tunaye ndani ya studio kama nilivyokuambia, mwanasiasa, mdau wa soka na mfanyabiashara Mheshimiwa Mbarak Said Bashatir kutusaidia katika swala hili. Naam, Mheshimiwa, kwa mtazamo wa kiusalama, labda unaweza ukaeleza vipi ongezeko la matukio ya vurugu katika baadhi ya mikutano ya kisiasa? Kwanza tuliona kule Keumbu Kisii, na vile vile pia tukaona katika chaguzi ndogo mbalimbali, lakini sana tumeona katika eneo la Ol Kalou, hususan jana siku ya kupiga kura kulikuwa na matukio ya kutishia kiasi cha kwamba mpaka waziri wa usalama wa kitaifa Mheshimiwa Kipchumba Murkomen akasema lile tukio la wale jamaa ambao walitokea na magari makubwa na mabunduki na wakujifunika uso litachunguzwa.
Ndugu yangu Rashid, ningependa jambo la kwanza ni kufahamisha jambo moja. Unajua vurugu sio demokrasi, na yataka ielewe kwamba Kenya katika masala ya usalama tuko katika kiwango cha hali ya juu sana. Na kuna vyombo vya usalama ambavyo vinatakana vishughulike kwa taarifa zozote ambazo kabla tukio halijatokea, vyombo maalumu vina hizo taarifa. Ukiangalia kama upande wa Kenya tuna vyombo ambavyo vya NIS, National Intelligence Service ambazo iko macho sana. Na tukiangalia vile vile tuna DCI ambao ni makachero ambao wako macho kwa muda mwingi sana. Mbali na hayo tuna regular police na tuna administration police, mbali na tuna mainforma ambao wengi sana. Kwa hiyo ina maana chochote kabla hakijafanyika, vyombo vya usalama vinatakana viwe na taarifa ya kwamba tukio lolote au machafuko yote waweze kuwa alert, kuweza kuviarifu vyombo vilioko katika ground ili kusudi kudhibiti machafuko yoyote au kauli chafu aina yote, ili kusudi kuzuia machafuko aina. Sasa swala linakuja hapa, wale waliokuwa kwenye magari meusi waliojificha nyuso zao wakuweza kuzunguka na kuleta rabsha pale, kwa sababu hakukuwa na fujo kule kwenye kura, hakukuwa na fujo aina yote.
Ndio.
Hao waliofanya yale mambo ni kina nani? Na vyombo vya usalama vilikuweko wapi? Ni hatua zipi watakazozichukua? Kwa sababu jambo la kwanza, hakuna mtu yuko juu ya sheria. Hakuna mtu yuko juu ya sheria.
Ya sheria, sote tuko sawa.
Na sheria inapotaka kuchukuliwa isiangalie ukubwa wa cheo cha mtu, isiangalie kabila fulani au dini fulani. Iwe sheria inaweza kusimama, isimame katika haki. Na sheria ni msumeno ambao lazima ikate mbele na nyuma. Lakini je, tujiulize, kama uchaguzi mdogo uliofanyika taharuki ilikuwa namna ile, tunawaambia nini wa Kenya?
Katika 2027. Je, maisha ya Wakenya yatakuwa katika mikono gani? Vyombo vya usalama mpaka sasa vimezungumza kwamba vitaweza kufuatilia ni kina nani walikuwa pale. Ina maana chochote kilichofanyika kilipangwa. Kilipangwa saa ngapi? Waliopanga ni kina nani? Na je, ikiwa serikali itaweza kuthibitisha na kuweza kuwabaini waliofanya jambo kama hili, ni hatua zipi zitaweza kuchukua? Kwa sababu amini Rashid, nachokwambia kitu kimoja, hakuna mtu anayefanya jambo kimakosa, wala hakuna mtu anayefanya jambo kibahati mbaya. Ina maana kilichofanyika pale, je, tujiulize, ni wao chama cha DCP au ni chama cha UDA au kulikuwa na makundi fulani ambayo inataka kuharibu taswira hivi vyama au kutaka chama fulani kibebe lawama au serikali ibebeshe lawama. Sasa swala linakuja hapa ambao wananchi watajiuliza, inakuwaje magari 4 7 yaingie katika eneo bunge lile, lifanye rabsha zile, kusikamatwe mtu yote, na vyombo vya usalama walikuwepo wanaangalia yale magari yanapofanya taharuki namna hiyo?
Shikilia tu hapo hapo kidogo mheshimiwa, narudi. Sasa turudi ndani ya studio, tunazungumza kuhusiana na jinsi gani ambapo tutatuliza joto la kisiasa, na kuna nukta muhimu Mheshimiwa Mbarak Bashatir umeizungumzia kwamba yale yote yaliyotokea pale ni sadfa kwamba vyombo vya usalama havikuwa na taarifa ya awali. Sasa sijui tulaumu nani hapo, kwa sababu wewe umesema serikali kupitia idara ya usalama ina vitengo mbalimbali, walishindwa kujua ni nini kitafanyika.
Unajua Rashidi, kuna kitu kimoja lazima, huu si wakati ama siku zote kulaumu wananchi au kulaumu chama fulani cha siasa au kulaumu viongozi fulani. Kama vyombo vya usalama ni jukumu lao, na sisi tuna vyombo vizuri sana katika ulimwengu ambao sisi kama Wakenya vilipaswa kuwa na taarifa la vurugu aina yote kabla ya matukio. Lakini swala kuu linakuja hapa, wa kulaumiwa ni nani? Je, na atakapobainika aliyesababisha vurugu hili ni hatua zipi ataweza kuchukuliwa? Si kwa cheo chake, si kwa chama chake, si kwa wadhifa wa aina yote, ni lazima haki iweze kutendeka. Kilichofanyika jana na kilichofanyika huko nyuma inaonyesha wazi kwamba tuna matatizo sehemu fulani katika swala la usalama. Waswahili walisema mgala mweni na haki mpeni. Ina maana, je, vyombo vya usalama vimepawa makali ya kutosha kuweza kudhibiti vitu kama hivi? Je, katika vyombo vya usalama kuna sehemu gani ambayo iliyotepetea? Kwa sababu je, nijiulize swali moja, yale magari yaliyokuwa pale, kwa mfano wananchi nao wangeamua kwamba kuritan, kwa sababu hawa si polisi, magari ni ya raia, lakini walikuwa na silaha, wakaweza kubeba manyuta ama wakaweza kuleta vurugu zaidi ilivyotarajiwa, lile lawama angebebeshwa nani? Sasa ikiwa haya machaguzi madogo yako hapa 2027 tunaelekea wapi?
Pana mtihani hapo.
Kwa sababu ili kusudi tuweze kuonyesha iwe funzo kwa kiongozi yoyote, ili kusudi kutoleta machafuko, ni watu wachache wanaotumiwa na baadhi ya watu fulani. Sasa wanatakana vyombo vya usalama viweze kujisafisha kwa kuweza kuwachukulia hatua wale waliweza kufanya vitendo vya uhalifu, iwe ni kabila fulani, iwe ni cheo fulani, au anawadhi, hata kama ni mkubwa wa polisi aliweza kushawishi watu wafanye kama vile, basi anatakana ajiuzulu ama hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa ili 2027 tuweze kuwa na uchaguzi wa amani, tusirudi tena katika 207. Hichi ni kitu hatukitaki. Na nina imani vyombo vya usalama tukiwa na waziri wa Internal Security Murkomen, tuna Inspector General Douglas Kanja, tuna Director of CID ambaye ni Mohamed Amin. Tunaamini kwamba vyombo vya usalama kutoka jana vinakaa katika hali ya juu na kuweza kuhakikisha watawaambia nini wananchi, wale waliofanya vile ni kina nani, kwa sababu gani, na wametokea sehemu gani, na je, polisi katika mkoa ile walichukua hatua gani kuweza kuhakikisha kwamba wale watu wametiwa nguvuni? Manake hatuwezi kujua kama ni polisi, hawakuwa na uniform za polisi, walikuwa na magari ya raia. Je, yale magari ni kina nani? Zile plate number ilikuwa ni fake ama nani? Unaweza kulaumu kwamba ni serikali, kumbe ni makundi fulani tu yamesababishwa kuleta ile vurugu. Na kama serikali ilihusika kuhakikisha kufanya vurugu, kwa nini opposition wachukue? Manake serikali kama ina nguvu zote zile, ina maana yule aliyekuwa anagombea na UDA angekuwa mshindi, ametangazwa. Sasa ni kina nani waliofanya lile vurugu?
Swali zito bila shaka. Na juzi Mheshimiwa Bashatir, kuna ripoti ilitoka Ya Kofi Annan Foundation. Kofi Annan tunamjua ni mmoja wa wale wapatanishi walioleta amani baada ya chaguzi ya mwaka 2027. Ripoti hili inasema kwamba 84% kuna uwezekano wa kuzuka machafuko katika uchaguzi wa mwaka 2027. Walisemaje?
Sasa kama aliyezungumza Kofi Annan, hatukuwa jana na uchaguzi mdogo. Alizungumza 3 days ago, if I'm not wrong, ama 4 days ago.
Yes.
And what happened yesterday? Kile alichokizungumza Kofi Annan na kilichofanyika jana vinanasabiana.
Yaani ni kama vinanasibiana.
Sasa kitu ili kusudi tuweze kuwa na amani ni vyombo vya usalama. Jambo la kwanza, pamoja na IEBC, pamoja na mashirika kutetea haki za binadamu, pamoja na viongozi wa misikiti ya dini ya Kiislamu na Kikristo, na social media iweze sana kuhamasisha wananchi, na wale ambao kiongozi yote atakayebainika kwamba aliweza kutuma watu kushawishi watu fulani kufanya kitu fulani, zile hatua zikichukuliwa na mapema na watu wapelekwe katika vyombo vya sheria, huenda ikapunguza hili joto la kuleta vurugu.
Ndio.
Lakini je, tujiulize, wale wanaotia watu fitina na kushawishi makundi fulani kwenda kupigana ni kina nani? Na tujiulize, wakati tumepata uhuru tukawa na aliyekuwa rais wetu Daniel Toroitich arap Moi, zile vurugu za wakati ule, vurugu za wakati wa Kibaki, vurugu za wakati wa Uhuru, tunapima vipi mezani yetu? Tumekuwa kisiasa ama bado tunakuwa ni wananchi wale wa kutumiwa kupewa 500 1000 kwenda kudhuru wenzetu? Kwa sababu baada ya siasa kuna maisha. Mimi Rashid, nimekupiga panga, nimekukata mkono, nimechoma kijiji chenu, siasa zimekwisha. Mwanasiasa wanakutana bungeni, wanakumbatiana, wanakunywa chai pamoja. Sasa kule wananchi tumewacha vilema, tumechoma vijiji vyao vyote, tunaangalianaje?
Kweli.
Serikali mpaka sasa lazima ije na mikakati na vyombo vya serikali. Unajua sasa hivi serikali lazima kuna vyombo vya IPOA nao vinafuatilizia. IPOA na wao wenyewe binafsi. Ujue pia kuna polisi wengi wanadhulumiwa.
Kweli.
Tunaona polisi wanapigwa, wanadharauliwa, matrafiki hata kawaida. Je, IPOA nayo inachukua hatua gani kwa wale wananchi ambao wanawadhalilisha jeshi la polisi? Kwa hiyo katika masala ya usalama, usalama Rashid, naanza mimi na wewe. Kama mimi na wewe tumekataa usalama, tunaipa serikali wakati mgumu sana. Na kurudisha kitu kimoja sharti tuelewe. Ili ujue serikali inaelewa kitu fulani. Tuna wazee wa mitaa, tuna machifu, tuna madio, I think tuna madc. Tumeelewana vizuri sana. Tuna county commander, tuna county commissioner. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Tuna vyombo vya NIS, tuna DCI.
Kweli.
Tumeelewana vizuri sana. Tuna regular police, tuna administration police, tuna mainforma.
Vizuri.
Unataka kuniambia haya yanayotendeka, taarifa hizi hazipo?
Zipo.
Zinabebwa kwa uzito gani?
Hilo ndilo swali sasa hapo. Hapo sasa,
Zinabebwa kwa uzito gani?
hapo ndipo kidogo mimi nina shida na hapo kwa.
Na kama tunaobeba una uzito gani? Je, wanaotakaobainika walishughulika na hili jambo, ni hatua zipi wanafaa zichukuliwe ili liwe funzo kwa watu wengine? Sasa hapa ndio kuna kizungumkuti.
Sasa hapo hapo, je, unahisi hilo ulilozungumzia, sheria zetu za sasa Kenya ziko na nguvu kuwawajibisha watakaopatikana na hatia?
Jambo la kwanza, tuna rais ambaye Dr. William Samoei Ruto kila siku anakemea vyombo vya usalama kuviambia vitende haki na viweze kuwachukulia hatua wale wanaohusika bila kupendelea dini, bila kupendelea kabila.
Naam.
Lakini tujiulize, swali linakuja hapa. Je, amejulikana ni Rashid Mwamkondo ambaye ana cheo fulani ama ana ushawishi fulani ndiye aliyetuma wale vijana?
Naam.
Je, vyombo viko tayari kumchukulia hatua?
Lakini pale pale tumesema kwamba sheria ni msumeno na kata mbele na nyuma.
Ndio ninapozungumza, ili uwe mfano mzuri, ili Wakenya wawe imani na vyombo vya usalama.
Ndio.
Tuanze katika previous hayo matokeo yaliyotokea nyuma katika watu waliokamatwa. Je, wale waliokamatwa walistahili kukamatwa ama wale waliowatuma? Manake siku zote wale waliowatuma wanatakana wachukuliwe hatua.
Naam.
Je, washachukuliwa hatua?
Swala zito bila shaka hilo, mpenzi mtazamaji. Na labda ni sababu zipi hasa huchochea vurugu hizi mheshimiwa? Je, ni ushindani wa kisiasa, maslahi ya kifedha, ama kuna sababu nyingine kwamba nataka kukuonyesha wewe Bashatiru kwamba mimi unifiki? Ni nini upelekea mpaka vitu kama?
Unajua, jambo la kwanza, vijana wetu wanatumika vibaya sana. Na mimi naamini kama uko nyuma hatuna siasa, huwezi kusikia kuna vurugu aina yote.
Naam.
Lakini katika baadhi ya watu wanaopigania nyadhifa fulani ama walio madarakani wanaushawishi kutumia vijana vibaya ili kwenda Mikutano ya watu au kwenda kuleta machafuko. Baadaye wale vijana ndio wanaoathirika zaidi kuliko yule aliyewatuma. Hivi Rashid, nikuulize, kama mtu hataki chochote atakuja kukudhuru wewe?
Hawezi.
Sasa ina maana kama kundi la Mbarak Bashatiri limekwenda kumvamia kundi la Rashid, ina maana kama sikuwatuma mimi, wametumwa na nani?
Hapo sasa. Sasa yule aliyowatuma mbona asishikwe akashtakiwa?
Ndio narudi sasa nasema mimi nauliza swali moja. Kundi langu mimi nimelituma lije lipigane na kundi lako.
Ndio.
Ina maana katika watu wanaonifanyia mimi kampeni kuna wale wanaompenda Bashatiri wako tayari kufanya lolote.
Ndio.
Lakini wewe kama kiongozi ulitumia mbinu gani, mikakati gani kuweza kutangaza amani kabla ya kwenda kushawishi watu nendeni kampigeni nyinyi? Ina maana viongozi wanataka na wawajibike. Kama kiongozi hawezi kuwajibika, tutakuwa bado tuna tatizo. Na ikibainika kwamba kuna kundi fulani ambao la wafuasi fulani, yule mgombea anatakana IEBC kwanza imtoe nje, asiweze kugombea katika wadhifa wote, na achukuliwe hatua kwa haraka sana iwezekanavyo. Na mbali na hayo yote, ina maana lazima vyombo vya usalama viwe na ushirikiano na mahakama, viwe na ushirikiano na mahakama, kwa sababu sheria ya Kenya, mtu anafanya vurugu sasa hivi anakwenda kotini, anatoa bond, anatolewa, unaambia uchunguzi unaendelea, anakaa miaka miwili mitatu, still yule ataendelea kuincite watu.
Anaachiliwa. Naam.
Anaweza kuwa yeye asijitokeze dhahiri, lakini akawa kuna watu ambao akatumia mbinu nyingine.
Atumia mbinu nyingine.
Kwa hiyo serikali inatakana, jambo la kwanza kabisa, IEBC na vyombo vya usalama na mashirika binafsi ya haki za binadamu na viongozi wa dini wa Kiislamu na Kikristo, na waweze kushirikishwa katika hizi kaunti kuweza kuhamasisha wananchi. Amani ni kitu muhimu sana kuliko vita. Unajua leo Rashid, mimi na wewe tumekaa hapa kwa sababu tuna amani. Ingelikuwa nje hakuna amani, Rashid, tusingekuwa hapa tukaweza kujadili haya mambo.
Kweli, kweli, kweli.
Lakini ninachomuomba Dr. William Samoei Ruto, na nina imani waziri wa Internal Security Murkomen ananisikia hapo alipo, pamoja na Inspector General wetu wa polisi, pamoja na Director of Criminal Intelligence Bwana Mohamed Amin, pamoja na Nurdin Haji. Nina imani hili jambo wanalifanyia kazi, na nina imani kwamba waliofanya haya mambo na waliowahi kufanya haya mambo nyuma, hatua za kisheria zitachukuliwa. Nina imani kwamba upelelezi unaendelea. Nina imani vyombo vya usalama tayari vimewasili katika sehemu yale magari yaliyofanyika yale matendo. Lakini swala linakuja hapa, ili kusudi jeshi la polisi liweze kujisafisha, ni lazima lichukue hatua thabiti na waliofanya yale mambo waweze kuchukuliwa hatua, ili wananchi waweze kuwa na imani na vyombo vya usalama. Je, na vyombo vya usalama navyo vina haki gani, vinalindwa kwa namna gani? Kwa sababu leo Rashid, leo unaniuliza masuala ya usalama, lakini kesho Rashid ukamsikia kiongozi fulani amekamatwa kule, tutarudi tena hapa para kusema kwamba yule kiongozi ameonewa na kutakuwa na maandamano.
Naam. Mtu wetu.
Sasa tujiulize, waliofanya yale vituko ni chama tawala au ni chama cha pinzani au ni mabwanyenye fulani wamecreate kuonekana polisi wanahusika katika hili jambo, au kuonekana serikali yenyewe ndio ilifandi haya vurugu la Ol Kalou. Hili ni swala ambalo ni kizungumkuti, lazima nina imani kama si leo ama kesho, lazima polisi watajitokeza na kuweza kuwaeleza wananchi ni kina nani walifanya haya mambo na hatua zipi zitachukuliwa. Lakini tusipeleke lawama moja kwa moja kwa polisi au kwa chama tawala au kwa chama pinzani au kwa baadhi ya watu wachache. Ni lazima vyombo vya usalama, nimekuambia tuna vyombo bora. Rashid, narudia tena, katika usalama Kenya tuna vyombo bora, nimekutajia kwa makini sana. Tuna National Intelligence Service ambao ni NIS ikiongozwa na Noordin Haji. Tuna vyombo vya upelelezi DCI vilivyokomaa vinaongozwa na Mohamed Amin.
DCI,
Tuna regular police ambao vinaongozwa na Inspector General Douglas Kanja. Tuna administration police ambaye pia tunaye Bwana Masengeli DIG. Tumeona vizuri sana.
GSU.
Tuna JSU, tuna Army, tuna Navy, tuna Air Force. Lakini katika mambo ya usalama wa nchi hawa Air Force na vingine pia nao vina vyombo vya intelijensia. Lazima ujue vina vyombo vya intelijensia.
Shikilia hapo hapo Mheshimiwa Mbarak Said Bashatir. Mpenzi mtazamaji, naarifiwa tupate pumziko fupi, alafu turudi. Mpenzi mtazamaji, tunauliza je, joto la kisiasa katika taifa letu la Kenya ni vipi tutalipunguza tunapoelekea uchaguzi wa mwaka wa 2027? Na amezungumza hapa, hakuna taifa ambalo litaendelea kama hakuna amani. Wengi mnaweza kusoma matukio ambayo tunayaona katika taifa la Sudan, Sudan Kusini, Libya, Lebanon na hata Mashariki ya Kati. Lakini kwa sasa ni saa 2 kamili saa za kanda ya Afrika Mashariki. Unayoitazama ni KBC Channel 1, kipindi Kudzacha. Pumziko fupi, tunarudi hivi punde. Naam, mtazamaji, karibu tena. Ni saa 2 dakika 4. Hii ni KBC Channel 1, kipindi ni Kudzacha. Tuko kwenye sehemu ya mambo bayana, tunaangazia mpenzi mtazamaji, ni vipi ambavyo tutatuliza joto la kisiasa katika taifa la Kenya, ambapo tumeshuhudia katika chaguzi ndogo za hivi punde, ikiwa ni kule Emurua Dikirr, Malava, Kasipul, Magarini na vile vile pia Baringo, na jana kule maeneo ya Ol Kalou, mpenzi mtazamaji, ambapo joto la siasa limekuwa kubwa sana. Je, ni vipi tutalituliza kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ambapo angalau tuwe na uchaguzi huru wa haki na amani? Studioni ninaye mfanyabiashara, mwanasiasa na vile vile pia mkurugenzi wa kiufundi klabu ya Kenya Police na shiriki ligi kuu nchini Kenya, ndugu yangu Mheshimiwa Mbarak Said Bashatir, tukiweza kujadiliana na swala hili. Kuna swala linashangaza wengi sana mheshimiwa, kwamba IEBC ndio yenye jukumu la kutangaza kwanza mshindi wa uchaguzi wowote ni nani, lakini ya ajabu IEBC tangu uchaguzi ulipofanywa jana wametangaza leo, lakini matokeo yalikuwa wazi tangu jana. Lakini tuyaache hayo. Viongozi wakuu serikalini hata kabla IEBC kutangaza mshindi wanampongeza mshindi, wakiongozwa na naibu wa rais Profesa Abraham Kithure Kindiki. Inaashiria nini?
Ndugu yangu Rashid, unataka Kenya ipi yenye amani?
Naam.
Unaitaka Kenya ipi yenye upendo? Unataka Kenya ipi iliyokomaa kisiasa na kidemokrasi? Kwa sababu fujo na vurugu aina yote sio demokrasi yetu. Jambo la kwanza, sisi tuna katiba mpya, tuna vyombo uhuru vya usalama vya kuweza kuangalia mambo mingi. Sasa nikuulize swali moja, katika kutoka tupate uhuru, haya mambo yamefanyika kwa deputy president na viongozi wa vyama vya UDA kumpongeza upinzani, ulivyoona wapi?
Ni ngumu, ni ngumu,
Ha? Sasa je, tuulize rais tulionaye amekomaa kisiasa hajakomaa? Ina maana inaonyesha wazi kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani.
sio mshindani
Na imeonyesha wazi tumekuwa vipi na tumeonyesha kwamba ni rais, tuna rais yupi mwenye kupenda amani. Na imeonyesha wazi kwamba siasa sio chuki, baada ya siasa kuna nini? Kuna maisha. Hii jambo la kwanza, nampongeza sana makamu wa rais wa Kenya, napongeza na viongozi wa chama cha UDA wakubwa kwa kuonesha uzalendo, kwa kuonesha ukomavu wa siasa, ni namna gani watu wanafaa kuishi.
tena, wale wakubwa wakubwa
Hii iwe mfano kwa katika kura zinazokuja tunapopiga 2027, kwamba unaposhindwa ukubali na anayekushinda mpongeze. Sasa kama ingelikuwa chama cha UDA kilihusika na vurugu yoyote huko Ol Kalou au vyombo vya usalama vilihusika kulingana na mashine waliokuwa nao na chama tawala, ingekuwa sasa hivi UDA ametangazwa kwamba ni mshindi. Lakini maamuzi waliwachiwa wananchi wenyewe. Na hii imeonyesha, Rashidi, tujifunze kutoka kwa viongozi wetu kwamba wameweza kupongeza. Je, najiuliza wapinzani na wao wakija wakishindwa katika maeneo wataweza kupongeza chama tawala? Hilo ndio swala kuu tujiulize.
huwa wanasema wameibiwa, kuna uwizi umefanyika.
Unajua, anayepiga kura ni mwananchi.
Naam.
Na jana kura zilikuwa very transparent. Ijapokuwa wananchi walisema tunalinda kura zetu. Ulimwona mwananchi akipigwa? Uliona mwananchi wakiletewa matatizo? Waliachiwa na polisi, magari yao walifanyiwa search, hata IEBC. Ina maana kitu muhimu tunataka tujifunze nacho, tusirudie makosa yaliyotokea 2007. Tuweze kuwa wananchi, tuwe na ukaribu na vyombo vya usalama. Na mwananchi, ili uweze kupata usalama, ni wewe mwananchi, ukiona kuna makundi yoyote au kuna hatarishi yoyote, asilisha taarifa kwa vyombo husika, ili kusudi tuweze kuzuia matukio au tuweze kuwazuia ndugu yetu ama jamii zetu kupotea na mapema. Kwa sababu utakapokuwa umebeba mapanga na mishale na vyombo vya usalama vipo, au yale makundi mengine, kama juzi tumeona mishale mengi sana huko.
Kisumu.
Tumeona vurugu vibaya sana. Sasa vitu kama vile si hatuvitaki hapa nchini Kenya. Lazima vyombo vya usalama vikae chini na viongozi wa katika yale maeneo ili tutangaze amani. Amani inaweza kupatikana, lakini ikiwa mimi na wewe tuko tayari kuitaka amani. Na anapokuja kiongozi kuja kukushawishi wewe Rashid kwa 1000 2000 ukusanye watu akapigia watu wengine, yeye amekaa nyumbani kwake. Swala moja linakuja, hawa viongozi wote wa vyama vya siasa, ushawahi kuona watoto wao wakiwa mstari wa mbele?
Subutu.
Sasa kwa nini wewe mwananchi unatoka ufahamu wakati huyu ananiambia mimi nikafanye fujo?
Subutu.
Yeye ana watoto. Kwa nini watoto wake hawaungani na mimi tukafanye maandamano au tukafanye fujo?
Anakutoa wewe tu chambo.
Tuache viongozi kutumia vijana wa vibaya, na serikali na vyombo vya usalama viwe macho zaidi, viweze kuwachukulia hatua kiongozi yoyote kwa cheo chochote, kwa kabila yoyote, kwa dini yoyote, anapokuwa anahatarisha maisha ya wananchi au kuleta vurugu hapa nchini Kenya, hatua thabiti zichukuliwe, iwe funzo kwa mtu mwingine. Na nina imani hilo jambo linafanyiwa kazi tufikapo 2027, na IEBC yataka iwe macho zaidi.
Ndio.
Itakapobaini vyombo vya usalama vya intelijensia vikaweza kuwapelekea taarifa na wao wakajidhihirisha na zile taarifa, basi yule mgombea anatakana aekwe pembeni, asipawe nafasi ya kugombea.
Je, linapotokea swala kama lile, je, IEBC na haki ya kuweza kusimamisha ule uchaguzi?
Obvious. Sasa ikiwa kuna kiongozi ambaye ametangaza machafuko ama anashawishi watu wakapige watu na ushahidi umepatikana dhahiri, hawezi kuwa kiongozi. Kiongozi huwezi kuwa kiongozi katika madaraka kwa damu za watu au kwa watu fulani kuumia. Hatuko tayari kuongozwa Kenya na watu wa sampuli hiyo. Na ndio maana unakuta kwamba vyombo vya usalama vinakuwa viko macho zaidi sana. Nimekwambia hatua zitachukuliwa kwa wale watakaobainika. Kwa mfano, nitakupa mfano ulio hai. Wakati tuna Dr. William Samoei Ruto ameingia madarakani, kabla ya kuingia madarakani kulikuwa na visa vingi sana vya uhalifu hapa nchini Kenya. Ni kweli ama si kweli? Mgala mweni na haki mpeni. Lakini hivi sasa umesikia visa tena kama hivi vikitokea?
Watu wanasema vimezidi.
Na vimezidi wapi? Tuzungumzeni ukweli, hizo ni propaganda. Lakini ukiangalia hivi sasa, nasema hivi, wewe una hakika wanatekwa nyara na serikali?
So watu wanatekwa nyara ba. Nani anayewateka?
Nauliza, una hakika? Unajua Rashid, uko hapa, wewe ni mtangazaji na mnaletewa taarifa nyingi sana, lakini niletee ithibati kuniambia ni askari wamefanya hili jambo.
Lakini kabla ya kusema ni askari wamefanya lile jambo, nadhani serikali ina haki ya kumlinda mwananchi. Vipi visa hivi vimekuwa vikitokea kila uchao? Serikali iko wapi?
Rashid, mimi naye toka Mombasa, mimi naye ni wa Pwani.
Ndio. Ndio.
Hivi Rashid, ukiwa pale town katika unatoa taarifa KBC ya Mombasa, lakini umetoka saa 8 usiku unaishi Bombolulu, wewe utatafuta hela kupeleka nyumbani?
Ndio, ndio.
Polisi ina maana atakalinde kila mwananchi anayetembea, anaingia kona huku, aingie kona huku. Zinapotoka taarifa zozote za hatarishi, ni jukumu lako mwananchi kuipa taarifa vyombo vya usalama viweze kuchukua hatua kwa haraka. Lakini kuna watu wamegombana Rashidi, kuna watu wana chuki, kuna watu wanadaiana mapesa, kuna watu wamedhulumiana hapa mjini.
Naam.
Pengine umetafuta wakora fulani kwenda kuwateka nyara watu fulani, kisha lawama lile linabwagiwa serikali.
Ndio.
Ni la serikali sasa hivi imekuja na mbinu thabiti za kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanalala kwa usalama, wanaamka kwa usalama. Kama juzi kati kulikuwa na uvamizi katika mkahawa fulani hivi, mtu ameweza kujiaminisha akaweza kuingia na kuweza kuwanyang'anya watu, lakini vyombo vya usalama vilikuwa macho vikafuatilia nyenendo, na yule aliyefanya kosa lile alipatikana na akajibizana majibizano makali sana na polisi.
Hapa Westlands.
Lakini silaha iliyopatikana ilikuwa ni ya nani? Ilikuwa ni ya Judge Aggrey Muchelule.
Judge.
Sasa umeona mwaka mzima ilipotea ile silaha na aliweza kupiga ile ripoti. Ina maana sasa serikali haijalala, isipokuwa ukiwa ushirikiano na wananchi utakuwa ukaribu zaidi, tutaweza kupunguza visa vya uhalifu vingi sana na haya machafuko tutaweza kuyaondoa. Lakini ikiwa mimi na wewe katika jamii hatuwezi kukubali kuzuia machafuko, bado tutakuwa tuna wakati mgumu sana.
Kuna swala linajitokeza pia Mheshimiwa Bashatir, mbona wanauliza inapokaribia uchaguzi mdogo ama uchaguzi mkuu ndo vurugu zinazidi sana, na ambapo uchaguzi ni mchakato wa kawaida, si mara ya kwanza kuwa na uchaguzi Kenya, tumekuwa na chaguzi nyingi sana, lakini mbona tu tuliona by the way, wakati kulikuwa na uchaguzi mdogo kule Nyanza, eneo la Kasipul, watu walipigwa vurugu kule. Ni nini hichi kinapelekea paka tuko kwa by election vurugu za kisiasa, tunakaribia uchaguzi mkuu vurugu za, na ni siku moja tu tutapiga kura alafu tutaendelea na shughuli zetu.
Kuna tamaa ya uongozi na kuna baadhi ya watu fulani ambao wana tabia roho zao kueneza chuki, kusababisha vurugu. Ndipo nilipokuambia serikali inataka irudi katika drawing board, kuweze kuundwe sheria ya kiongozi yoyote. Sheria zipo na sheria zinafanya kazi, lakini je, ushahidi unakamilika? Kwa sababu tunapoharibia kura sisi, nakwambia mimi Shekhe, mimi ni mwanasiasa, Na vurugu nazijua, na vurugu nimeziona, na nimeshuhudia mambo mingi sana. Ni namna gani, ni mbinu gani serikali itakuja na structure gani na IEBC na vyombo vya usalama vyote ili kuhakikisha kwamba kura zinapigwa kwa amani, wananchi wanaishi kwa amani na wanaweza kupata utulivu. Ni mbinu gani? Ni structure gani itatumika? Ni lazima vyombo vya usalama vijitokeze kimasomaso, tuweze kuona na chochote kinachotolewa hapa Kenya kisheria. Kesho Rashid wewe ndio unaenda kotini wa kwanza kupinga hiyo sheria. Wewe Rashid ndio wa kwanza asubuhi utaamka pale kwenda kotini kusema sheria hii haitutaki kwa serikali. Sasa ni lazima sisi kwa kama wananchi tukatae kutumiwa. Sisi wananchi tuwe karibu na vyombo vya usalama. Sisi wananchi tuwe na ushirikiano na vyombo vya usalama, na IEBC itoe matamshi thabiti, na NCIC wale ambao wanafuatilia matamko ya viongozi wanafuatilia. Mimi naona viongozi wanatukanana. Mimi naona viongozi wanatishana.
Sana.
Je, vyombo vya usalama viko wapi? Vyombo vya kudhibiti, vya kuzuia maneno machafu viko wapi? DCI iko wapi? NIS iko wapi? Na tumekuta wanatishana vibaya sana. Alafu kesho tunasema mtu ni kiongozi. Kiongozi atapimwa kwa matendo yake, atapimwa kwa tabia zake. Sio tunachagua wauni tunakuja kuwapa uongozi. Haya ndio matokeo yake. Haiwezekani Rashidi, viongozi watu wajikusanye wakafanye fujo, wabebe mapanga na visu kama hawajatumwa na watu fulani, kama hawajashawishiwa na watu fulani. Aliyoshawishi ni nani? Na akijulikana ni hatua zipi zinachukuliwa?
Hapo hapo akijulikana ni hatua zipi zinafaa kuchukuliwa. Wengi wanasema katika taifa la Kenya tuna sheria nzuri sana, lakini ni kama haziumi, na wengi wanasema kwamba Kenya sisi ni wazuri kwa kuzungumza kuliko kufanya kimatendo. Swala hili unalizungumzia vipi? Kwa sababu ushasema matukio haya yameonekana, ushahidi upo kwamba ni huyo alifanya, lakini hakuna hatua zozote, na wanasema kwamba anapelekwa mahakamani, muda wa saa 72 hazijamalizika ashaachiliwa, anarudi anaendelea kutema yale yale madini yamekuwa kidogo.
Kwa sababu si tutaka katiba mpya. Si tuna katiba mpya. Sasa katiba sinaruhusu unaposhikwa kama upelelezi haujakamilika uweze kupawa dhamana kutoka. Zamani hivi vitu havikuwepo.
Bila shaka.
Ni kweli ama si kweli? Sasa hivi ukimkamata mtu within 24 hours inabidi umpeleke mahakamani, la sivyo muachilie kwa bondi.
Ni kweli.
Sasa najiuliza swali moja, polisi wamefanya kazi yao, wamempeleka mahakamani. Sasa wewe unamlaumu polisi wakati polisi kazi yake amefanya, amempeleka mtu mahakamani. Mahakama ndiye imemwachilia yule mtu kwa dhamana, wakati upelelezi unaendelea, lakini polisi amefanya jukumu lake.
Ndio.
Si ameweza kuwakamata wale watu, wameachiliwa na polisi, wameachiliwa na mahakama. That is my question. Nakuuliza Rashid, polisi washakamata mtu, washampeleka mahakamani.
Ndio.
Washampeleka mahakamani Rashid.
Naam.
Sasa aliyemwachilia ni polisi ama ni mahakama?
Mahakama. Kwa hiyo kuna shida katika mahakama zetu kwa sababu
Lazima polisi wanafanya kazi Rashid. Polisi kila siku naenda kotini, watu wanapelekwa kotini. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Kuna viongozi wangapi wana kesi mahakamani? Lakini si wameachiliwa na bond mpaka itakapokuwa imebainika, imethibitisha, ndio yule mtu anapawa kifungo.
Ndio, ndio.
Sasa tunailaumu serikali vipi Rashid? Unamlaumu leo Inspector General, unamlaumu Amini, unamlaumu Nurdin Haji, una vilaumu vyombo vingine vya usalama. Ni kweli hakuna vitu viko ukamilifu, lakini polisi inafanya kazi yake ipasavyo na inakamata watu unawapeleka mahakamani.
Naam. Naam.
Lakini watu wangapi tumeona Rashid wameachiliwa mahakamani?
Wengi.
Sasa nakuuliza wewe, kosa ni la polisi ama kosa liko ndani ya mahakama?
We. Haya, labda tukimalizia Mheshimiwa Mbarak Bashatir, muda wetu unakwenda mbio kweli.
Naam. Naam.
Ni nini kinastahiki kufanywa hapa mpaka mwaka 2027? Kwa sababu haya matukio yanajirudia kila kukicha, yanajirudia tu, na tunakoendelea, tunakoenda ndo kubaya zaidi.
Nafikiri sisi tuna bunge, tuna bunge la wabunge na tuna maseneta na tuna magavana.
Naam.
Ni forum gani zishaweza kufanywa kwa pamoja au wakaitwa wote wakaweza kuelimishwa?
Naam.
Na wao ndio wapitishaji sheria ujue.
Ndio, ndio.
Hao wabunge ndio wapitishaji sheria. Je, wako tayari sheria zipitishwe kwamba yule atakayekuwa yeye amebainika kwamba katika kushawishi makundi fulani asigombee tena? Kama hatuna uchaguzi hivi sasa kuna fujo.
Hakuna.
Wanaotumia watu kufanya fujo ni nani? Ni wanasiasa.
Wanasiasa tu.
Sasa ni hatua zipi zichukuliwe kwa wanasiasa?
Lakini wewe si ni mwanasiasa, mbona sijakuona ukifanya fujo?
Mimi ni mwanasiasa kwa sababu jambo la kwanza kabisa mimi nilikuwa nagombea eneo bunge la Kisauni, na mimi napenda amani sana, na mimi nina mambo yangu mengine, lakini kikubwa ninachowaambia, amani ni kitu muhimu sana kuliko ubabe.
Naam.
Na tunataka viongozi wa dini na vyombo vya usalama na mashirika ya kujitolea yale Tunahitaji kwamba vyombo vya usalama, wananchi wenyewe na mashirika ya kujitolea haki za binadamu, tuweze kuwa na viongozi wa dini ya Kikristo, wa Kiislamu na vyombo vya media vina mchango mkubwa sana kwenye kuleta amani, na viweze kushirikishwa ili tuweze kuhubiri amani, amani, amani. Hii tukiweza kutumia mfumo kama huo, ndugu yangu Rashid, wa kuweza kutangaza amani kwa kila sekta, tutaweza kupunguza na kuweza na vijana tuweze kuwaelimisha. Manake pia ukosefu wa ajira pia unasababisha vijana wengi sana kuingia katika vurugu. Lakini nakuuliza wewe kijana unanitazama popote pale ulipo, na wewe mwananchi wa Kenya unaponitazama popote pale ulipo, baada ya siasa kuna maisha yanaendelea. Leo usikubali mwanasiasa akutumie, usikubali kushawishiwa kwenda kufanya vurugu. Utakayelazwa hospitali ni wewe, utakayekwenda kotini ni wewe, utakayekwenda jela ni wewe, utakayefanya familia yako idhalilike ni wewe. Kwa hivyo kataa kutumika. Hakikisha kwamba unapiga kura yako kwa amani, umchague kiongozi unayemtaka kwa amani. Na utakaposikia kuna fununu zozote kwamba za makundi yoyote, usikatae kwenda kutoa taarifa katika vyombo vya usalama ili tuweze kuzuia vifo vya watu wengi ama kuzuia madhara ya watu wengi yasifanyike. Usalama unaanza mimi na wewe unayenitazama hapa, tutaweza kuzuia hizi changamoto za vurugu. Bila hivyo tutakuwa na wakati mgumu sana. Kumbuka tulikotoka, kumbuka kuna vizazi vinakuwa, kumbuka tuna wazazi, tuna wake, tuna watoto, tunawafundisha nini, tunawaambia. Na wewe mwanasiasa unaniangalia, acha kutumia wananchi vibaya. Kama unajiamini wewe ni mwanasiasa bora, sera zako, maneno yako, matendo yako, hakikisha kwamba unawahudumia wananchi ili kusudi uweze kuchaguliwa tena mara ya pili. Kwa hiyo mimi nawasihi wa Kenya popote pale mlipo, Kenya ni kubwa kuliko mwanasiasa. Kenya ni kubwa kuliko yule anayefanya vurugu. Nchi yetu ni amani, tunaitakia amani na tuhakikisheni kwamba tunapiga kura kwa amani na tutangaze neno la amani, amani, amani.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, mahali pazuri pa kumalizia, amani, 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 amani. Na ametoa wito mkubwa tu sana, lakini swali ni kwako wewe mwananchi ambaye uko pale chini. Wanasiasa ni wamoja, watakupiganisha, lakini utawaona wamepanda ndege moja, wanakula mikahawa mikubwa, watoto wao wanasoma shule nzuri, wana magari, wana mabiashara. Wewe ambao umepiganishwa na mwenzako, kesho huna chumvi, unakwenda kumwomba nani? Yule aliyekupa 200 kuweza kuzua vurugu, aliyekupatia tisheti na nembo yake, yuko wapi akusaidia upate sukari, ulipie karo ya mtoto wako, ulipe nyumba yako? Kwa hiyo Mheshimiwa Bashatir ashamaliza kila kitu, nikiregelea nitakuwa na haribu. Asante sana kwa kuja ndani ya studio. Labda kwa sekunde mbili tuna ile kamera pale, watuambiaje kuhusu ligi mpya ya Kenya Police?
Unajua unazungumzia ambao timu kubwa hapa nchini Kenya na timu ambayo inaolipa wachezaji kwa sana wakati. Katika ligi tutakapoanza ligi tumesajili vizuri, tuko vizuri, tumerekebisha yale makosa yaliyofanyika huko nyuma, lakini Mozzart inarudi kwa Polisi na Premier League inarudi kwa Polisi kwa vishindo vya hali ya juu sana. Mimi nataka kuambia mashabiki wa Kenya Polisi wote, tumesajili na tumewaletea burudani popote pale walipo. Mashabiki, tutakapoanza ligi, mpira mliouona Spain wakiucheza ndio unakuja kuona wa Kenya Polisi ligi itakapoanza.
Sio Argentina.
Tunasema Spain.
Naam, mtazamaji, tukomee hapo kwa sasa.